Falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru ndiyo imekuwa ikitumika katika mbio zake ambazo zimekuwa kichocheo kikubwa katika kuhamasisha maendeleo, uzalendo, umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani na nje ya taifa letu. Kutokana na mafanikio yaliyopatikana kupitia falsafa ya mbio za Mwenge, serikali zetu zote mbili zitaendelea kuienzi falsafa hiyo kwa vitendo na kuifanya kuwa endelevu kwa vizazi vijavyo kwa maslahi mapana ya Watanzania, Afrika na duniani kote. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Tanzania inakuwa na uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050 kwa kuimarisha masuala ya uwekezaji na mahusiano mema ndani na nje ya nchi. Awamu ya nane ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na vipaumbele vingine imekusudia kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu shirikishi kwa sekta Tanzania.